Hakuna.
Bitch, amka. Twende.
Madam.
Get out.
Ni Mejja hapa. I hope mko poa bado. Mi napenda kindly, napenda support yenyu, nawapenda tu sana. Vile mnanipeleka, venye mko tu mnanipea support, your comments. Then vile mna watu wana join, wana subscribe, nawapenda tu sana kwa hiyo, nawapenda support yenu. Shukran kwa hiyo. So guys, leo niko hapa kwa ajili Vesh ameniita tukuje tuongee mawili matatu. Tuongee ni kipi? Sijui nini ameniitia haswa, lakini ameniita tukuje tuongee. That's why niko hapa. Na already walikuwa wameniambia washafika. So mimi niko hapa, niko harakati ya kuangalia mahali wako, ndio niwapate, nijue wako wapi, niweze kuangalia. Na ni hivyo hivyo, tujue wamenitia nini. Ndio hawa hapa hivi. So guys, ni hawa hapa, cha tusikie wamenitia nini. Na naona wako wawili, na nilijua maybe ni peke yake tunakuja kukutana na yeye, sijui mwingine ni nani hata. So sasa uko poa? Unataka kunigotea? Uko aje? Uko poa? Uko poa kabisa? Kabisa kabisa. So mko mmeniita kuja tuongee, sijui mko mmeniitia nini tuongee.
Tuko.
Huyu ni
Huyu ni sistangu mkubwa.
Sister yako mkubwa. Okay, uko poa? Naitwa Mejja.
Na mimi naitwa Tasha.
Sijui kama nilikwambia about mimi.
Ameniambia nimepata na several occasions. Sasa ndio nilikuwa nimemleta.
Ulikuwa umemleta?
Eh.
So tuko hapa, sijui mlikuwa mmetuitia nini ama alikuwa ametuitia nini haswa.
Utajieleza ama nianze kueleza?
Anza kueleza.
Sasa
Kwani unaogopa kujieleza?
Ah, si eti naogopa.
Sasa ni kuhusiana na hiyo story ya Kevo. Naona kama hii story Kevo anataka kuipeleka mbio sana, kwa sababu eti dadangu ni mdogo. Sasa nimeona nikuje kwanza mimi mwenyewe nimsaidie, kwa sababu nimeona peke yake atajiweza. Sasa sijui huyu Kevo ako na nia gani, maanake sioni vile mtu ataenda Dubai akafanya kazi zake a invest kwa mtu na yeye mtu hayuko serious na yeye. Angemwambia at the first place, mimi siko serious na wewe, kama umeondoka umeenda zako, mimi nitabaki nikalie na maisha yangu mengine. Lakini yeye sasa alitaka ni kama ni mwizi. Sasa sijui tutafanya nini kwa sababu naona hii story hainibambi kabisa, hainibambi. Hata ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Haikubambi kabisa.
Hebu niambie.
Wewe waishi huku ama ulikuja na yeye?
Mi naishi huku.
Sasa hizi yuko kwako?
Alipokuja kunieleza nikaona kweli hapana, hii sasa nikimwachia mwenyewe hataweza. Yeye na yeye mwenyewe ni kama amechanganyikiwa, mapenzi nayo sijui imempeleka vipi.
Uko sawa?
Sisi tuko sawa, niko sawa. Tuko tutaka utuitie daktari atusaidie, tuone kama kuna vile anaweza tusaidia Kevo akarudisha mali. Inaweza kuwa possible.
Yeah, ni possible. Daktari ni sawa, niweza kuitia daktari, lakini daktari wangu mwenye ambaye natumia yuko busy.
Hawezi patikana leo.
Yuko busy. Yuko busy sana.
So atapatikana lini?
Alitoka, hata niko nafaa kwenda safari kwenda kumuona, maana alikuwa ananihitaji, napaswa kutoka. Though si leo ama si kesho ama si kesho ingine, but bado niko na nyinyi, but kuna time itafika nitoke.
Okay. So juu sasa hayuko available, tunaweza muona lini ama kuna mwingine unaweza tuitia maybe?
Maybe niangalie angalie huyo ako kwa hawa marafiki zangu, naweza pata mmoja.
Daktari mzuri.
Daktari mzuri, yeah. I hope huyo atakusaidia.
Kama basi
Mwenye atakuwepo.
Kama itawezekana basi nitafutie, maana
Juu wangu saizi yuko busy kabisa, yuko mahali alienda Tanga kufanya kazi kule.
Kama waweza kutafutia mwingine basi tutafutie, maana tunamhitaji.
Ni sawa hiyo, haina noma. Nitakuangalilia na I hope atakusaidia.
Ya, nisaidie juu mambo yangu hayaendi vizuri jamani.
Kama uko sawa, uko sawa na daktari?
Na ikuwe huyo ni daktari mzuri, daktari ambaye atatusaidia hiyo mali irudi, maanake hiyo mali ni mingi sana, hata angenipea mimi sijui huyo mwanaume alikuwa anampea wa nini.
Sister kwa daktari. Mbona akupe wewe?
Ah,
Wewe ulikuwa unataka kumtoka?
Ama uko hapa juu unataka kumtoka?
Siwezi mtoka, mimi ni ndugu yake wa damu, nitamtoka vipi ikiwa kwangu, ikiwa kwangu iko kwake.
Hata ukimtoka bado itakuwa kwake.
Sasa anampa mwanaume mwenye
Kweli?
Kweli.
ameenda amepata mtu mwingine.
Sasa Maana sasa Kevo, yaani nilikuwa sijui ni mapenzi amenifunga macho, sijui nikurogwa, sijui nitakuitaje.
We. So unataka hiyo mali kuje kwako?
Hiyo mali hata kama itakuja kwangu, bora imerudi kwake, kwa sababu ni mali yake, ameenda tafuta kule Dubai mwenyewe. Huyo Kevo mwenyewe amebaki huku huku yuabangaiza huku na wanawake, alafu sasa akaenda mali ya wenyewe bure hivyo aje ihangaikia. Hakuna, siwezi. Labda niwe nimezikwa, lakini nikiwa hivi hivi hai siwezi kudhubutu kukubali. Ni wewe ufanye juu chini, kama uleti wewe na huyo Kevo mtajua kwenye mtapelekana, lakini hiyo mali irudi.
Unataka kumfukuza pia wewe?
Nitamfukuza, manake akili yake sijui amebebewa wapi. Vitoto vidogo vikienda kule juu vikijua maisha vina mambo mingi.
We. Huyu sister yako?
Sistangu mkubwa.
Sure. Wewe ni sister yake, watoka nitoke.
Mimi ni dadake, watoka nitoke. Mi ndo wa kwanza kwao, alafu yeye.
So umekuja kumsimamia mali yake irudi.
Nimekuja nimtetee mimi, manake hana mtetezi, yeye mwenyewe mnyonge kama nini. Au marafiki zake nao Kevo wameshamruka tayari. Alafu sasa tufanyeje?
Oe, guys, tricky. Noma sana. Nafaa kufanya. So hapa umejaribu kupigia Kevo mwenyewe simu asubuhi, usikia anasema aje?
Asinanga muzi zake mimi.
Why?
Zilinitoka tu.
Inafaa uko unampigia. So utapata mali yako aje kama umuongeleshi? Hadi mtu anajaribu kuongelesha mtu at least aone kama atapata mali yake.
Naweza jaribu.
Hebu mpigie uone kama atashika simu. We. Unafikiria nini?
Huyu kijana mimi namuwaza yani.
Unafikiria upate mali, unafikiria upate mali uchukue wewe?
Hiyo mali sasa ningekuwa mbali sana.
Kwa kutoroka nayo.
Siwezi toroka nayo, natoroka nienda wapi?
Unafikiria kutoroka nayo? Hebu nisikie wewe unapiga nini?
Halo.
Ah, hello.
Hello, ni nani?
Ah, ni Veshi, mambo.
Poa, unasemaje?
Mwenye simu yuko wapi?
Hayuko.
Ako wapi?
Ah, wewe nishakwambia hayuko bana, mbona unataka kujua ako wapi?
Nataka kuongea naye nijue mali yangu ameamua ataleta ama ameamua kunisafisha.
Ah, wewe nishakwambia bana, mwenye simu hayuko bana, na story na mali si hatujui bana.
Stori na mali amjui aje?
Wewe ni wewe mwenye simu hayuko, ni nini unataka kuleta na juu sasa?
Wewe mwenye simu ameenda wapi na amekupeaje simu yake? Amekupeaje simu?
Hayuko, wewe nishakwambia hayuko. Mimi nisikize, hayuko, hayuko. Nataka kujua sasa, ukijua ndo nini nakufaidi
Hebu nipe
Oe.
sasa.
Wewe kijana,
Usiniite kijana.
Sasa wacha nikupe ujumbe wako uje mpatie huyu rafiki yako, sijui anaitwa Kevo, sijui anaitwa nani, sijui gari za kwenda wapi.
Hizo sijui, peleka huko.
Sasa we kuja umwambie rafiki yako mali ya wenyewe arudishe.
Nimwambie nini?
Vitu za bwerere huko duniani zimekwisha, zimkwisha kabisa.
Hakuna,
Nimrudishe mali ya wenyewe ama nituchukue hatua nyingine? Kwa sababu sasa hapo tumefika, naona mwataka ni mwenye nguvu mpishe.
Chukueni hatua, hata Gachagua alichukua hatua na kwenda mahali.
E, sawa basi, si hivyo ndo mmeamua, hivyo ndo mmeamua.
Kijana kiburi.
Na mimi sasa kiburi yangu iko juu, sawa.
Hata yako iko juu.
Shike mapanga na mimi nishike langu, sawa.
Yetu iko times two.
Haya, yangu ni times 3.
Sawa sawa, wewe fanya vile utafanya.
Vijana wadogo wadogo hamna lolote, kungoja tu mali za wenyewe ndio mpore, sio?
Lolote tuko nayo. Lolote tuko nayo.
Na kuwaza sana wewe, nikikushika sasa hivi na kukabakaba.
Njoo nikabe hata mimi nakukabwa.
We, shiki.
We nimekwambia huyo mwenzako akija, huyo mwenzako huyo, manake najua hiyo mali mwala wote wawili, na huyo sijui mwanamke sijui ndo nani.
Nani hakuna.
Mjitayarishe.
Wewe yako imeisha.
Mkuwe tayari basi, manake sasa za mkono naona zimewashinda. Sasa wacha tuende zingine, sio?
Hakuna.
Tuone mwenye nguvu ni nani.
Hakuna.
Kama hapa ni kukosa kulala, nitakosa kulala kwa sababu maona mdogo wangu ni mdogo, ati mtamfilisisha. Hakuna cha kumfilisisha.
Kweni tayari ninyi wenyewe kufilisika.
Hizo ni kelele za Ng'ombe kunywa maji.
Nimewaambia.
Wewe ishia.
Nimekupasha wewe, sawa?
Hakuna kitu kama hiyo, wewe ishia bana.
Mwenzako akifika umpe ripoti.
Hakuna cha hatumpi ripoti. Wewe ishia, wewe fanya vile utafanya.
Ha. Haya. Umesikia huyu mwanaume?
We, so guys, mmesikia vile amesema mwenyewe, hadi mwenyewe anapigiwa simu ashiki simu, anapea mtu mwingine ashike simu. We, hapa ni kunoma. Mnasema aje sasa?
Wewe tutafute huyo daktari huyo.
Mwenyewe ashiki.
Daktari sasa.
Mtaka daktari?
Huyo daktari.
Mko sure kabisa mtaka daktari?
Ni utuambie atakuwa lini?
Haya guys, mmesikia mwenyewe anataka daktari, wacha tutaweza kutafuta daktari ili awasaidie. Juu wangu vile nimewambia hapo awali hayuko, yuko busy. Yuko busy kabisa kabisa. Maybe sasa nimtafutie daktari mwingine akuje amsaidie. So guys, mimi nawapenda sana. Na mzidi kuni support vile mna support, kusubscribe, kucomment. Nawapenda tu sana.